Mtazamaji wa Ezno TV, tukio ambalo lilikuwa likiendelea hapa ni la kuaga miili ya watu waliozombwa na maji siku ya tarehe 12, na kama ulivyoona wananchi wamejitokeza wengi, lakini tulizungumza na wananchi nao walielezea tukio lilivyowagusa.
Nasikia ajali huko. Nikamwambia mtoto vua nguo rudi kitandani lala. Akarudi kitandani mtoto akalala. Ndio nikasikia ajali ya huko. Kwa kweli kakaangu, madereva sasa hivi wapimwe akili, madereva sasa hivi hawajitambui, hasa hawa vijana. Yaani ni bora umchukue dereva mtu mzima kuliko huyo kijana. Kijana kuvalia suruali mpaka hapa. Anaamka na hangover. I say kweli kaka, imeniumiza sana. Huyu kijana nahisi aliamka akiwa amelewa. Madereva sasa wapimwe akili, yaani bora unandi mtu mzima sio kijana. Maana yani msiba bro ni wa wote. Hamna mtu ambaye hajaumia hapa. Mwanaume analia nafikiri mchezo. Mwanaume analia nafikiri mchezo. Ase bro, imeniuma sana. Sasa hivi madereva kama mvua inanyesha, mtoto akienda shule hata saa 2 muache, mwalimu simgombeze mtoto, muache. Kama vipi? Mtoto arudi nyumbani. Ana, yani hapa hamna mama hapa ambaye hajaumia hapa. Hapa. Umeona wamefunga matumbo hapa, ni chango hapa. Kaka, yani kama yule dereva hata angekuwepo hapa. Yani Mungu, yani abaki tu huko. Asitoke hata dunia. Abaki kule kule. Na kuhakikishia kakaangu amefanya jambo la
Sasa kwenye hizi shule waajiri madereva kama kuanzia umri gani hivi?
mwenye akili timamu ajitambue. Unakuta kijana sasa hivi ameamka na hangover, ameshakunywa pombe, hajaliangalia gari service, gari hajafanya service, anaamka tu. Unaambua anko hayo maji ni mengi na watoto. Sikiliza roho za watoto, ni bora angekufa yeye kuliko wale madaktari wa kesho. Anaambiwa afa anacheka cheka. Bro, maji ni mengi, hamna nini. Kaleta maafa mangapi hapa? Ameondoa madaktari, maengineer, maprofesa, ni nini hicho kitu? Abaki tu huko kama ni cha maisha.
Afungwe kifungo cha maisha.
Sio watu wazika ndio eti atoke, hapana. Atashambuliwa kakaangu na wananchi. Maana ni uchungu. Usio kaona wamama hapo wamenandua nafikiri wanafurahi. Wamefurahi, yani wamechukia sana wamama. Yaani hata angeonekana hapa, sielewi kakaangu.
Kila mtu angeondoka na nyama.
Mimi mwenyewe ningemtoshea.
Nashukuru sana.
Mimi mwenyewe ningemtoshea, mimi mtoka Ndaziwa.
Kwa majina naitwa Paulo Aidan Chisichi. Kiukweli hili tukio nimelipokea kwa machungu sana. Kama mtaa wangu wa Engo, nipo kulia saa 12 dakika 20 dakika 5 napigiwa simu naambiwa hivi kuna tukio la ajali. Sasa navuta picha ya ajali inatoka wapi? Alafu zaidi ni shule ya Gatia Memorial ambayo iko jirani pale. Tulivyokuja kuchunguza imekuwa kwamba ni uzembe wa dereva. Sababu kama dereva alishaambiwa na akaambiwa kuna nani usinani, akasema mbona hapa kama nishapita, kwa hiyo hapa na wasiwasi, hapana shida. Kwa hiyo akalazimisha kupita. Sasa ndo haya yote ndo amesababishia matukio ya maafa. Kiukweli hilo swala limeniuma sana, ila napenda kushauri jambo moja, sisi madereva tuwe makini. Sababu ukishaona jambo haliko sawa usilazimishe, ni bora kuchukua tahadhari kabla ya hatari.